Yanga kafa mbili. Sio story idadi ya magoli. Story ni kwamba Yanga ilikuwa katika ile ubora ambao walicheza mchezo wa mwisho na Club Africain pale pale Tunisia. Na watu wameenda mbali wakasema selection ya kikosi pia waliamini kwamba labda Tuisila singeanza, labda kingetokea hicho, labda zimekuwa nyingi sana. Kwa jicho lako la soka, Yanga imefungwa kwenye njia za football, lakini kipi kilikuwa gharama zaidi kwao ambacho wamekinunua kwa hela nyingi uwanjani kiasi cha kwamba wameondoka vichwa chini? Kufungwa sio issue. Kufungwa mbili, umefungwaje ndio issue hapa, ili tupate somo.
Set piece ni kitu kikubwa sana.
Kile kile yani, wana ukweli ugonjwa.
Yaani set Si ndo magoli yale mawili. Na sisi tunafumbuka taratibu, lakini kwa wenzetu ni session kabisa ya set piece.
Yaani ni semina kabisa hii ya genius.
Yani atakuwa anapiga nani fulani. Ndio maana mchezo endelea hata hapa nchini kwetu. Ukiona ikitokea foul, watu wanauacha, wanajua kuna mtaalamu anakuja. Utaalamu wake ni kukunja kuja kwenye box. Unaita swing zile anazipiga. Si ndio? Alafu kuna mtu anakuja kuruka kufunga. Peter Crouch walipokuwa anacheza Tottenham Hotspur au hata Liverpool, ilikuwa ukimpigia akiwa kwenye engo ngumu anamdondoshea mtu. Kumbuka Inter Milan alidondoshewa hiyo mtu wa watu wanamalizia.
Pika sana. Umeme.
Wakina Pavlyuchenko wamenufaika, Jermaine Defoe wamenufaika sana, Steve Gerrard pia.
Sana. Hata Steve G kipindi Liverpool.
Kwa hiyo Peter Crouch alikuwa mrefu sana. Kwa hiyo ukipiga ana nod down mtu anamaliza, au ikaa vizuri anamaliza mwenyewe. Kwa hiyo nadhani hiyo set piece sasa hivi emphasis imerudi zaidi kwa mashabiki, lakini makocha walikuwa wanafahamu na wachezaji. Kwa hiyo mimi cha kwanza cha Yanga ni hiyo, kuto kujipanga vizuri, kufanya tight marking kwenye set piece imewapelekea wafungwe goli mbili. Sasa tayari dakika 15 uko nyuma goli mbili, uko ugenini. Kitu kigumu sana kwa control wachezaji warudi kwenye game, lakini walijitahidi, walimiliki mpira kwa asilimia kubwa, asilimia 59 kwa 41. Walikuwa wanajaribu kutafutana kwa pass, lakini pale kwenye kumalizia ndio ilikuwa changamoto. Hawakupata nafasi za wazi kusema kwamba nyingi kwamba Yanga hizo wangemaliza. Yanga hizo wangemaliza, kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambayo Tunisia was the best defensive team. Wameruhusu goli 5 kwenye ligi yao. Kwa walikuwa wanajua kudefend wale jamaa, tena walikuwa kwao. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu kwa viungo wa Yanga kupasua ile ukuta. Amini kuna quality ndogo ilikuwa natoka ya attacking kwa Morocco na Tuisila. Tuisila mimi kumuona nilishtuka kutokana na performance yake ya hivi karibuni. Hana consistent kwa sababu hachezi sana. Hajakuwa kwenye umbo lake ile ambayo tulizoea kumuona kipindi kile anaondoka kwenda Berkane. Kwa sababu alicontribute goli 10 kipindi kile, goli 5 na assist 5. Lakini kwa sasa hivi kama amerudi kwenye zile weakness zake za zamani, finishing imekuwa tatizo. Tumeelewa? Kwa hiyo Morocco tuseme anafanya duties za kukaba vizuri, anachomoka kuifanya timu ifike mbele vizuri, lakini kwenye kumalizia cross zake zimekuwa nyingi hazina macho. Japo cha kushangaza na mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli Yanga kwenye ligi 3
Na nafikiri ulisha kuniambia wewe kwamba mpira utapita, lakini ili Yanga ikushambulia kisawa sawa lazima mpira uende kwa Ducapel.
kwa Ducapel. Kwa hiyo sasa hiyo quality imewanyima nafasi ya ziada, ndio maana watu sasa wamemzungumza Bernard Morrison, kwa sababu Morrison ukimpasia anafuata walinzi kwa speed, akishajua defense yenu mpo wengi, hamtaki kuachia space, anachotaka yeye ni set piece tu, kama sio penalty ni foul ya karibu na goli, ili azidi kuwashambulia.
Sana. Nataka uniambie hichi pia.
Haogopi, anakuja mara kwanza mtamkwatua, kwake ni faida. Atakuja mara pili, mkiacha space anapiga mwenyewe, anatengeneza assist. Kwa ile speed yake ya kulazimisha huwa inatengeneza ombo la pressure kwa walinzi. Wanacheza kwa kumuogopa kwamba huyu akipita tukimkwatua penalty, alikuwa anashangaa, nisimkwatue mtu kashaingia kashatoa pasi au goli. Kwa hiyo hiyo Morocco ana Tuisila nayo, lakini final product yake haiko bora. Kwa kuna eneo Yanga walikabwa pembeni na mawinga wao wenyewe kwa sababu hawana quality ya Morrison. Lakini surprisingly kumuona Aucho kwenye squad kuanza vile, mimi nilishangaa kwa sababu hivi karibuni rani nzuri kwa nayo Mudathir Yahya. Alikuwa anacheza pale, ana receive mali, anapora, anapiga pass ndefu, timu inacheza kutokea kwake. Kuna eneo ameshacheza na Sure Boy, na Sure Boy alikuwa na mechi nzuri pale na Club Africain. Kwa hiyo kuanza nao wawili nisingeshangaa kutokana na fitness na kuwa kwenye ile momentum ya game. Sasa Aucho amepona hivi karibuni, hakuwa na games. Kwa hiyo kuingia kwenye mechi kama ile umeona alikuwa slow. Wakina Guzemz walikuwa wanampita, wakina Yusuf Amarui walikuwa wanapasiana wanavyotaka kwa sababu yeye afiki kwenye maeneo yanavyotakikana, kwa ile speed imezidi kuwa chini. Kwa hiyo mwalimu pale Aligundua, ndio maana baadaye alimtoa, na mwalimu kugundua pia kwamba Farid ilikuwa muhimu kuanza kutokana na uwezo wake wa kucheza maeneo mengi pale kwenye eneo la kiungo na kuongezea miguu na ile speed ya kuhama. Unajua Farid anaweza kudribble sana kwa speed. Anachukua mpira akapenya, alafu watu wakamfanyia madhambi.
Chap kwa haraka
Wanamfanyia madhambi watu wengi sana kwa sababu the way anavyoondoka kwenye maeneo ya hatari. Kwa hiyo akifanyia madhambi inakuwa faida kwa timu kwamba mnasogea, mnaweza karibu na box la mpinzani. Haikuwa hivyo. Mimi kwenye kipengele extra nilitoa list, nilisema Diarra, Juma Shaban, Kibwana kama alivyoanza Lomalisa akaingia baadaye, kwa sababu kwa wewe huwezi kuwa na kesha, beki wako hawezi kuwa na kesha juu sana.
kabisa.
Yes, Job pamoja na Bangala, sio? Alafu Mudathiri haya Salum Abubakar. Winga moja Morocco, winga ya pili anacheza amini nyuma striker anacheza Aziz Ki, winga wa kushoto anacheza Farid, striker Mayele. Kwa hiyo Farid timu haina mpira anarudi kumsaidia Kibwana. Na uzuri na yeye huwa kuna muda anacheza namba 3. Kwa hiyo akiwa nyuma huko anajua nini cha kufanya. Huhitaji kumuelekeza. Ila faida yake akishaupata ni dribble mzuri kuliko Tuisila. Na anajua kupita channels nzuri za kufanya achezewe madhambi kuliko Tuisila ambao anaipa faida timu, na usipomchezea anazidi kwenda. Kwa hiyo ni driver mzuri ambaye angewasaidia, lakini haikuwa hivyo. Kaingia game na speed, pressure na nini, hakutoa hicho kitu kwa sababu ya situation aliyokuta uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini angeanza hivyo, na utaona mechi ya kwa Mkapa huenda ataanza hivyo.
Farid Mussa.
Farid Mussa unaweza kumuona na hao hiyo list iliyokutajia, kwa sababu kuna namna inafanya timu ikaa vizuri. Sasa inawezekana mwalimu aliona Aucho mzoefu, amewahi kucheza na Uarabuni, kwa hiyo kumpanga pale ni kitu kizuri angekitoa, lakini wakati mwingine gambles kama hizo hazina maana yoyote kwa mwalimu. Matokeo yake ndio yale, amefanya substitutions, walioingia wengi walikuwa sahihi kuliko walioanza.
Nataka nikuoneshe kitu hapa, kuna sehemu nimekiona. Hii itakuwa swali langu la mwisho, nikuache na wewe ukafanya vitu vyako vingine. Kuna sehemu nimeangalia wameweka baadhi ya michezo ambayo Yanga wamekuwa sio wazuri. Na nitizame hapa, wamewekea hapa, nikasema ingefika kwako nitakuuliza. Wameweka michezo ambayo inaonekana wananchi wanapata wakati mgumu sana wakiwa ugenini. Hii hapa. Hebu nataka uangalie mwenyewe kabla sijakupa hii mic yangu kwamba amekuwa nzuri kwa miaka ya karibuni kwenye hatua ya mashindano ya Afrika.
Okay.
Unaweza kuona hapo labda mwenzangu na kumbukumbu. Historia wakati mwingine inatunyanyasa au haya ni mambo ya kawaida ambayo ni namba zipo ili tujifunze tu. Unaweza kuangalia hapo mpaka chini goal conceded na goal scored. Hawa ni Yanga wananchi. Nafikiri hizi mechi wewe nafikiri baadhi unakumbuka au zote unazikumbuka.
Ya. Zote.
Maanake kile kilichotokea jana tunasema Yanga hawajapata rhythm ama toni yao kwenye mashindano ya vilabu Afrika. Simba amejipata
Kwa mfano kwa swali lako nikikwambia Al Ahly na yeye kuna mechi ana struggle away. Kwa hiyo nikikwambia na yeye huwa ana struggle, nikisema hajajipata itakuwa uongo. Kwa sababu na yeye nyingi huwa anashinda, kwa sababu yeye ndio giant mkubwa sana.
kabisa.
Inawezekana huo ni mfano mkubwa kwa sababu ni Al Ahly. Lakini tubaki kwa Yanga. Tusisahau ligi yetu ipo nafasi gani.
Nafasi ya 5 barani Afrika.
Timu zilizocheza na sisi zipo kwenye ligi ambazo ni above. Kwa hiyo tumekutana na mtu bora zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kutupa quality ile ni ndio tofauti wa madaraja. Tunisia ligi yao ni kubwa sana Afrika, sio? Ipo top 5, sio?
Ndio.
Sasa kwa mfumo wa kundi A na B, US Monastir iko kundi B kule kinara, sio? Huku kundi A kuna Esperance, kuna Etoile du Sahel, CSP Sfaxien na Club Africain.
Esperance, Club Africain wapi?
Wao wanne tu wanatosha kusumbua Tanzania.
Kabla hujaenda nao bwana.
Alafu unaongezewa US Monastir. Kwa hiyo madaraja ya ubora wa ligi yanatushinda sisi. Ndio maana tukienda kule tunapoteza. Sisi kwetu mgeni akifika hapa ndio siku hizi Simba na rekodi ya consecutive kuwa anashinda shinda. Lakini hapo awali walikuwa wakija hapa wanapata matokeo. TP Mazembe amekuja hapa ameifunga Yanga 3-1.
Moja
TP Mazembe amewahi kuja hapa na Simba kaifunda Super Cup ile.
katoka sare na Simba, kaifunga Simba kwenye Super Cup.
I mean siku ya Simba Day.
Sio Simba
Tikitaka ya Baleke ile. Mazembe hapo kwa kama nyumbani. Kutokana na kipindi kile kwa daraja kubwa sana.
Kwa hiyo Azam unaona wageni wakija wengi wanapoteza, wanashinda amini. Kwa hiyo daraja la ubora lina determine hivyo. Na tukisema Afrika kila mtu anacheza nyumbani inaeleweka, na wao wakija huku zipo mechi ambazo Simba anawafunga. Kwa hiyo hili swala la ugenini nadhani kuna ubora unachangia wa eneo kubwa sana la wenzetu kujua kucheza nyumbani huenda kuliko sisi, ila sisi tunajaribu kutaka kuelekea walipo. Kwa hiyo Raja mwenyewe akienda kwa Al Ahly msimu uliopita za robo finali pigwa 2-1 pale. Kwake akaliongoza goli moja muda mrefu. Al Ahly akasawazisha. Alisawazisha, alifurahia kwa sababu alikuwa anaenda semi final. Kwa sababu alionja kumbe joto ya away. Siuelewa. Akaenda akacheza na Wydad akapoteza finali. Kwa hiyo zipo mechi Al Ahly anafungwa AS Vita Congo kwa sababu ni away. Zipo mechi Al Ahly anafungwa Tanzania mara mbili Simba kwa sababu ni away. Kwa hiyo swala la away lina ile hoja ya feel good factor, mtu yuko nyumbani cheza kwa utunzo, afu kuna yule ubora. Kwa ubora wako ukizidi utashinda away kokote tu, na ukiwa hauna ubora hutoshinda away kokote. Kwa ligi yetu tuna transform. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu ambayo Tanzania kimuda mrefu haikuwa kimataifa na inatafuta kujipata.
Okay.
Kwa hiyo ile daraja lake kwenda away kwa timu kama ya Tunisia kupoteza sio story kubwa. Story inaweza ikawa namna ya kupoteza, lakini kwenda kucheza labda na TP Mazembe DR Congo kupata competition kubwa inaweza isiwe story, na wao wanafahamu, sio tu kwa Yanga, hata kwa Simba mwenyewe sasa hivi. Simba ilikuwa fomu haijawahi kushinda pale kwa Mazembe, ilikuwa fomu imefanikiwa kushinda kwa Vita mara moja na kwa historia tu, unakumbuka, ndio hivi karibuni. Kwa hiyo JS Saoura Algeria hakuwa timu kubwa. Simba alienda kufungwa goli tatu kama sio mbili, tatu, afu huko alifungwa mbili, sio, umeelewa? Kwa hiyo Mobejaia kwa muda huo ilikuwa inatishia Algeria, walifunga Yanga bao moja, lakini kwa Medeama pia the same. Rayon Sports ni Rwanda tu, kipindi hicho walikuwa na mpira ambao unaelezwa kwa juu kuliko sisi. Yanga alifungwa goli moja, na sio sisi tu, hata Taifa Stars unaona ikitoka ikienda Lesotho tunapigwa, Cape Verde tunapigwa, sijui Benin tunapigwa, tukienda sijui Chad tunahangaika kwa sare, sijui Madagascar ndo tusiwaguse, tukienda Guinea au wote, misingi ya kukulia wachezaji kucheza mpira iko very advanced kuliko sisi.
Mambo ni magumu. Mambo magumu.
Kwa hiyo siku akisema waweke umakini, sisi tuna nafasi ndogo sana ya kushinda away. Kwa hiyo historia hii hata Simba pia nayo ya away. Kwa hiyo kwa vilabu vyetu isikushtue sana.
Sasa yule Mohamed Doumbia si tumemleta kutoka Chani, yuko fit kabisa. Sikatoka Chani juzi tu bwana. Kabisa yeye.
Sasa
Wewe sikachero, sikatoka Chani juzi ile bwana, na tukaambiwa kitasa cha mali Mohamed Doumbia ana futi 6 hizo tunazozitafuta.
mimi sitaki kupotosha,
Wakati huu si ndio muda wa kusema tusaidie sasa.
Nilichokisikia kuhusu Doumbia hazipo kwenye ile ripoti yangu ya kikachero, sababu kuna vyanzo vyangu vipo na viamini, kwa hiyo sikuvisikia, watu walikuwa wanaongea pembeni, lakini nadhani ni swala tu labda la fitness, maybe huenda watamwona. Sitaki kuamini beki mzima mzuri yuko fit afu kocha asimtumie wakati amemtaka aingie kwenye timu. Kwanza it's about time anaweza akaingia kwenye timu taratibu. Kama Kambole alivyofika tu ameanza kuingia kwa sababu alipotoka alikuwa anacheza na tayari alikuwa kwenye mechi 11 amefunga goli, I mean goli 11.
Unazungumza Musonda sasa.
I mean Musonda. Nimemtaja Kambole.
Na unichanganya hapa.
Musonda, yes, Musonda. Yes, kwa hiyo unakuta kitu cha namna hiyo.
Mimi naomba nikwambie kwamba Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tutakuja kuzungumza tena mambo ya set pieces. Kama tutakuwa tuangalau tumeatibu. Sasa ni kuache kwanza.
Hamna tabu.
Vina muda basi?
Havina muda.
Havina muda. Bwana huyu ni Abisai Steven, nyuma ya kamera ipo Kisingograph.
Haya amesema yeye. Havina muda amesema yeye.
Vina muda basi. Bwana nyuma ya kamera ipo Kisingograph, kameramani bora kijanja. Mjanja. Mambo yote anayeweza. Kama una shida kupigwa picha kali, iwe za harusi, za kitu chochote, video yako kali, una nyimbo nini na nini, mcheki Instagram kama Kisingographer, anaweza kufanya kazi yako vizuri sana. Lakini pia nimekuja na Big Boss Emilius Kipinga, huyu ndo man Kipinga mwenyewe. Mimi ni Isike Freddy, mjumbe ambao umenituma, nimefika ujumbe wako nimefikisha kwa Abisai na Abisai amekupa majibu yake mujarabu kabisa. Huyu ni Abisai Steven, namwacha hapa aende sasa akakupikie mambo ya saa 2 mpaka 3 usiku kwenye kipindi cha michezo cha East Africa Radio, muhimu kusikiliza. Lakini pia mfate kwenye Instagram page yake, ana takribani wafuasi 30K.
Wewe unachelewa nini kuwa mfuasi kama mimi ambavyo nimekuwa mfuasi kwake? Mfuate pale upige naye mastori mengi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike Fred the El Capitano. Wow.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mlali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba. Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mlali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.